Mambo vipi? Karibu sana katika Mzuka Jackpot, na leo ikiwa ni Jumamosi nyingine nzuri sana, Jumamosi tulivu kabisa, na nina uhakika kama umeshiriki kucheza Tatu Mzuka, basi najua moyo wako uko burudani, yani nafsi yako iko shwari kabisa, kwa sababu una uhakika wakati wowote, saa yoyote simu inaweza ikaita na wewe ndio ukawa milionea wetu mpya mjini kupitia Tatu Mzuka. Na kama unavyojua tupo katika kipindi cha mwezi huu wa Januari, mwezi wa kwanza, mwezi wenye majukumu mengi, mwezi wenye mambo mengi. Sasa bosi amesema yuko pamoja na wewe kwa ajili ya kukuhakikishia kwamba anakusaidia ama anakupa tafu kwa namna moja ama nyingine ili uweze kuweka mambo sawa katika kipindi hii cha mwezi huu wa Januari. Na kama kawaida tumeuanza mwezi huu wa Januari. Wiki iliyopita tulikuwa naye mshindi anaitwa Bwana Ismail ambaye yeye alijishindia shilingi milioni 5 baada ya kuhitaji vitu kadha wa kadha katika kipindi hiki cha mwezi wa kwanza, na bosi akaweza kumkabidhi shilingi milioni 5 kwa ajili ya kuweka mambo yake sawa. Kwanza tumwangalie Bwana Ismail kabla hatujaja leo tukwambie leo kwenye Tatu Mzuka mshindi ni nani na mshindi anaondoka na kiasi gani.
Kwa jina naitwa Ismail Ramadhani Bitimba, ni fundi seremala hapa nilipo. Mimi mchezo huu wa Tatu Mzuka kwa kweli nilianza kuufahamu miaka mingi kidogo iliyopita na nimekuwa mdau wa kucheza kwa miaka mingi. Mimi ni mshindi wa Tatu Mzuka wa mwezi huu wa Januari. Kama tunavyojua Januari imepewa majina mengi, lakini safari hii kwa Tatu Mzuka, Januari kwangu nimepiga shoka. Januari natembea kifua mbele, Tatu Mzuka imeniwezesha, bosi kaniona katika zawadi yangu au ushindi wangu wa milioni 5 ambayo niliupata kwenye Tatu Mzuka. Nimeitumia vizuri, nimechukua kama milioni yangu 2, nimeweza kununua mzigo ambao nimeweka balance. Na pia niliweza kupeleka watoto wangu wote shule wakiwa ng'ari ng'ari kwa wakati. Na vile vile niliweza kuichukia stoko ya chakula changu cha nyumbani cha zaidi ya miezi 6. Hivi ninavyotembea natembea kifua mbele, sina wasiwasi. Tatu Mzuka ni watu wa ukweli. Kitu cha tatu, mke wangu niliweza kumwezesha, amepata mtaji wa shilingi milioni 1 na sasa ameagiza vitenge. Kazi inaendelea ili tuweze kuendelea mbele kiuchumi. Sasa ni wakati wa kufurahi na kucheza mchezo pekee wa Tatu Mzuka. Hauna mbambamba, hauna longolongo. Tatu Mzuka ni mchezo safi.
Tatu Mzuka.
Na kama kawaida unaruhusiwa kushiriki kucheza Tatu Mzuka kama unatumia mtandao wa Yes, unatumia Vodacom, unatumia Airtel au unatumia Halotel. Nafasi ni yako ya kuweza kushiriki kucheza Tatu Mzuka na hatimaye kuweza kuibuka mshindi na ukawa milionea. Zai Kijiwe Nongwa, mara nyingi tumekuwa tukiwaambia watu kwamba wasifikiri kwamba hivi tunavyozungumza hapa labda tunazungumza na yule au na nani, tunazungumza na wewe kabisa.
Unaituangalia Gea. Na uzuri sasa hivi mambo hayajifichi. Mshindi anapotokea tunatimba kwa mshindi, watu wanaona.
Kabisa.
Yaani hakuna ubabaifu. Watu wamenufaika jamani, kuanzia sikukuu na bosi, Januari na bosi, kila mja mwenye kujenga kajenga, mwenye kununua vitu vya watoto shule kanunua, mwenye kodi ya nyumba, mwenye kutaka friji, mwenye kutaka sijui kila kitu Gea.
Kanunua, kalipa. Ndio.
5, 4, 3, 2, 1.
Na leo hii namba ya bahati ambayo imeingia kwenye jackpot kwa wale ambao wameshiriki, namba ya bahati ni 387. Na mwenye bahati kabisa ni mwenye tiketi namba YCAE2H.
Hello.
Hello, mambo?
Poa za kwako?
Salama, unaongea na Gea Habibu kutoka Tatu Mzuka. Mwenzangu unaitwa nani?
Yes. Umesema?
Unaongea na Gea Habibu kutoka Tatu Mzuka. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Justin Nestor, natokea Kigogo.
Justini.
Yeah.
Justini, umeshiriki kucheza Tatu Mzuka?
Ndio.
Aha. Justini, Kigogo sehemu gani? Kigogo kubwa. Kwanza Kigogo ipi?
Kigogo Makela, sema sasa hivi nipo kazini.
Ah, sasa hivi uko kazini. Kazini kwako wapi? Unafanya kazi gani?
Kazini kwangu Masaki.
Ah, unafanya kazi gani Masaki?
Ah, nani Masaki nafanya najifunza kazi za umeme.
Aha, sawa.
Welding.
Sawa bwana Justini. Justini, unamfahamu Zai wa Kijiwe Nongwa, unamjua?
Zai.
Wa Kijiwe Nongwa.
Ah, Zai Kijiwe Nongwa. Ah, namjua.
Haya, huyu hapa zungumza naye akwambie ushindi wako leo hii, kwa sababu Namba yako imeingia kwenye jackpot.
Ah, okay.
Ehe, zungumza na Zai akwambia umeshinda kiasi gani.
Habari kaka.
Okay.
Kaka.
Halo?
Habari.
Safi za kwako?
Salama za shughuli.
Nzuri, sijui wewe uko.
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu. Tuko salama, lakini kama ulivyosikia hapa kwa mwenzangu Geabibu, kwamba umesema ulishiriki Tatu Mzuka, eh?
Yeah.
Na katika kila jambo ukilifanya lina malengo yake. Nia ya kucheza Tatu Mzuka, labda umetokea umeshinda, unatakiwa ufanye kitu gani? Lengo lako wewe ni nini ukipata hiyo pesa?
Malengo yangu nijisomeshe, niwe fundi mzuri.
Ndio.
Niwe fundi mzuri au kama kuna hela nani, kama nishapata hiyo hela nafaa nifungue hata dukani nikae.
Ndio.
Safi kabisa.
Safi kabisa Gea, nafikiri umemsikia.
Ndio.
Kabisa.
Lakini kikubwa tu nikwambie kwamba ameshinda shilingi milioni 5.
Milioni 5.
Okay, asante sana, asante sana, asante sana.
Kwa hiyo milioni 5, milioni 5 umeshinda kakaangu, na kikubwa zaidi malengo yako uliyopanga kupitia Tatu Mzuka yamefanikiwa.
Asante sana. Okay, asante sana, asante, nashukuru.
Kwa hiyo ni jambo zuri sana, naomba nimrudishie Gea.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Haya. Justin, hongera sana.
Asante. Nitaipataje?
Nitakupigia tena simu mara nyingine Justin kwa ajili ya kukuambia maelekezo namna ambavyo utapata pesa yako.
Haya, okay. Okay.
Ila hongera sana.
Okay, asante. Asante sana, asante sana.
Haya, na huyo ndio milionea wetu mpya mjini Bwana Justin ambaye yeye amejishindia shilingi milioni 5.
Sana Gea.
Ehe, mwezi huu wa Januari milioni 5 unakuwa unashinda. Hivi unakuwa uko katika hali gani?
Kwanza mbona taja 60 sauti kama inapotea, inarudi tena, inapotea, inarudi tena.
Haamini.
Yaani mtu haamini, unajua. Yaani kama unamwona kama anacheza cheza mawimbi, sio yupo kwenye sehemu kabana.
Yaani unajua hata yeye mwenyewe hana uhakika kama yani kama inaingia inatoka hivi.
Ujue kama pressure.
Kwamba kweli ya nini?
Milioni 5 Gea, mtu kasema kabisa anakwenda kusomea mambo ya umeme, anafungua duka lake, malengo yake yanaendelea. Nauli tena pepe kwenye point. Mwenzangu na mimi kaza kuulizana tu majirani. Zai kapata shilingi ngapi? Marufuku kuulizana maswali kama tuko shule.
Kabisa, shiriki.
Ushaambiwa shiriki shilingi 1000 tu. Hela ambayo unaichezea chezea vitu vidogodogo ambavyo vingine havina hata msingi, lakini ukaitia kwenye simu yako ukajishindia milioni 5 yako kama tulivyosema Januari na nani na bosi.
Na boss, ehe.
Pesa zipo zinaelea elea jamani. Mambo ya kuulizana ushahidi tumechoka.
Kabisa. Sawa, habari ndio hiyo na hiyo ndio Tatu Mzuka. Yoyote yule mwenye umri kuanzia miaka 18 na kuendelea anayo nafasi ya kushiriki kucheza Tatu Mzuka na hatimaye kuweza kuibuka mshindi.
Ndio. Unaruhusiwa.
Watu wamekuwa wanashinda, na ukumbuke kwamba ukicheza kwa shilingi 1000 yako hiyo hiyo inakupa ushindi mara 4, nikimaanisha kuna ushindi wa kila baada ya dakika 5, kuna ushindi wa kila siku tunaita Mzuka Daily, halafu kuna jackpot kubwa mbili ambao ni jackpot ya Jumatano na Jumamosi.
Ndio. Na Jumamosi.
Zote hizo zinakuwa zinakupa ushindi, zote hizo unakuwa zinakufanya wewe unaweza kushinda mamilioni ya pesa kutoka hapa hapa Tatu Mzuka. Unasubiri nini? Ni wakati wako tu kuweza kushiriki na kucheza Tatu Mzuka ili uweze kuwa mshindi. Namba ya kampuni ndio ile ile 555111.
5 5 5 1 1 1. Na uchague mchezo. Single mama unashinda, single baba unashinda, pesa zinakwenda sehemu yoyote inahusika.
Kabisa. Unashinda inayohusika. Kabisa. Basi tunakwambia January na boss.
Januari na bosi.
Kushinda ni bahati.
Tatu Mzuka.